Kwa wewe ambaye ndio kwanza umesogea katika luninga yako ama niseme TV yako kwa lugha ya kigeni, ni kwamba kipindi ni Minibuzz na mada yetu, je, Tanzania ipo tija ya kuendelea kushiriki katika mashindano ya Olympic? Haya ni mashindano ya michezo.
Lakini ndio wewe ulinibania mimi.
Nimekubania nini?
Kwa nini hujasema hiyo na makati kule makati inaanza hiyo Olympic hujaniambia?
Ushai kuona Wamasai kwenye Olympic?
Hii kutupa mkuki mbona kwetu ndio inafanyika na kule niona mkono hiyo ama mashindano ya kutupa mkuki hamna hiyo.
Jamani, swala la Olympic siliko wazi kwa kila mtu.
Liko wazi, masaa yamelala.
Umeona? Sasa yeye kama alitaka kushiriki, si unge nini, ungeenda.
Niko sema nakaa nyumba kisa umeme TV hamna kule nani nyumbani.
Ongea na watu upate vitu. Jamani, jamani, mashindano ya Olympic sio mageni.
Labda angewaona wadau,
Watu tunayasikia, yapo yanafanyika kila baada ya miaka 4. Kila baada ya miaka 4 Olympic inakuja tena.
Ndio kama
Ni mashindano ambayo kiukweli yalianzishwa na Mfaransa anaitwa, unamfahamu Masai?
anaitwa Lominyaki Mengadie sijui majina yake hii kama anaitwa
Anaitwa Pierre. Na mara ya kwanza yalifanyika Ugiriki miaka 1896. Jamani, sijui kama kuna mtu alikuwa hapa anatarajiwa duniani.
labda Masai tu ndo alikuwepo
Lengo la michezo hii ni kuwakutanisha vijana wa nchi mbalimbali jamani, kuweka urafiki, umoja, undugu, yani hivyo. Kuliko zamani ilikuwa kwamba vijana kwenye kukutana ilikuwa ni kwenye vita tu. Sasa kwa nini watu vijana wakutane kwenye vita tu wakati kuna vitu vizuri vya kushiriki?
Hii inaleta ushirikina kwa watu. Yaani wewe na huyo na hiyo sasa.
Ushirikiano Masai, ushirikina ni kitu, yani kitu kingine tofauti.
Sio hiyo.
Nani kaishuhudia michuano ya Olympic ya mwaka huu?
kwenye runinga. Tujaona. Tunasikia tu kwenye vyombo vya habari tu.
Of course tumeshuhudia.
Kaka, umeshuhudia michezo gani ambayo wewe uliipenda sana?
Tumeshuhudia. Mi kwa upande wangu mi wanapenda sana mbio.
Kusema kweli mchezo ulionivutia hata mie mbio wanapenda sana kuangalia.
Mbio.
Yeah.
Yaani mimi nilitegemea ingekuwa kombe la dunia lile la football. Aya, sijui nani
Ungesikia hapa.
Unaona wala watu hapa.
Hapa ungesikia.
Kila mmoja anajua hiyo.
ambaye angekwambia hajaangalia.
Ungesikia hapa kila mtu anajua mpaka majina ya refa.
Kwa sababu yani kule kuna michezo yote, kuna mieleka, watu walikuwa wanashindana, kuna kurusha tufe, kuna kurusha mikuki, kuna hizo riadha, kulikuwa kuna judo, kulikuwa kuna michezo mingine mimi mpaka majina yake Masai, wengine walikuwa wanacheza kama maroboti, sarakasi, kuogelea.
Kulikuwa kuna sakarasi.
Yaani vyote hivyo dadangu kweli unaongea, lakini watu wengi, yani asilimia kubwa ya Watanzania unawaona hawa wamebezi sana kwenye football.
Mimi navyohisi kwa upande wangu, uongozi una base sana kwenye mambo ya ubinafsi au kuangalia sana maslahi binafsi. Hivyo vitu wanashindwa kuwasimamia watu. Hawa watu wa riadha wanatakiwa walindwe. Umeona? Wanatakiwa kula, wanatakiwa yani kuangaliwa bajeti zao za kila kitu kwamba huyu ili ashiriki kwenye kitu fulani awe hivi. Hatutofautiani mtu wa Arusha na mtu wa Kenya pale. Umeona?
Yani hilo ndio swala la kujiuliza.
Yaani kwa hiyo ukiangalia
Kutoka na manga
Nikwambia Masai.
kabisa hakuna kitu ambacho tunaweza tukashindwa kama tukiamua kuwekeza kwenye hicho kitu.
Sasa tuangalie kwanza maelezo kuhusiana na michuano ya Olympic ilivyokuwa kule
Ndio kule ilifanyika
Brazil.
Brazil.
ndio.
Kaka anafahamu lakini yeye hajafuatilia, hajua imefanyika Brazil.
Anakalili vizuri sana.
Unajua mimi nasikiliza sana kipindi cha redio, sio kwenye runinga.
Twende sasa kwenye samandani.
Okay, tupate basi kuona hiyo hayo.
Mashindano ya Olympic ni mashindano makubwa ya michezo duniani ambayo lengo lake kubwa ilikuwa ni kushirikisha wanamichezo mbalimbali kutoka kwenye michezo mbalimbali, na kamati ya Olympic ya dunia IOC iliamua kuyapa interval ya miaka minne minne ili kuyatengenezea mazingira bora, lakini pia kutoa muda kwa wachezaji pamoja na mataifa shiriki kuwa na muda mzuri wa kujiandaa ili kwenda kushindana. Ziko medali za aina tatu. Kuna medali ya dhahabu ambayo inamaanisha mwanamichezo aliyeperform vizuri katika mchezo husika, na medali nyingine ni medali ya fedha. Medali ya fedha ni medali anayopata mwanamichezo aliyefanya vizuri kwa kushika nafasi ya pili, na medali ya tatu ni medali ya shaba. Hii ni medali anayopewa mwanamichezo aliyefanya vizuri kwa kushika nafasi ya tatu. Tanzania walikuwepo wanamichezo wanane katika mashindano ya Olympic ya Rio 2016 wakiwakilisha nchi ya Tanzania. Hakuna mshiriki hata mmoja ambaye alifanikiwa kushinda medali yoyote kutoka Tanzania. Kwa upande wa wanawake, mwanariadha wa Tanzania Sara Ramadhan alishika nafasi ya 123. Na kwa upande wa wanaume wale wanne, Mtanzania mmoja Alphonse alifanikiwa kushika nafasi ya 5. Lakini pia kwa upande wa performance ya nchi sasa, tangia ameanza kushiriki mashindano ya Olympic, anakuwa Mtanzania ambaye amefanya vizuri zaidi kwenye mashindano ya Olympic toka mwaka 1988. Sasa changamoto iliyokuwepo ambayo mimi nimeweza kuiona moja kwa moja ni kwenye upande huo wa maandalizi, lakini maandalizi yenyewe yana wigo mpana. Unapozungumzia maandalizi unazungumzia miundombinu kwanza, lakini pia unazungumzia mifumo ya kinchi ya kuzalisha hivi vipaji kwa maana ya wanamichezo mbalimbali. Nitolee mfano, labda mchezaji anakwenda kushiriki mashindano ya kuogelea kwenye mashindano hayo makubwa, lakini Tanzania hakuna bwawa lenye standard ya Olympic. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo katika hali ya kawaida, kama ningekuwa na uwezo nisingeweza kumruhusu, au kama ningekuwa mimi ni mshiriki nisingekwenda kushiriki, kwa sababu najua fika nisingeweza kwenda kufanya maajabu.
Jamani, kutoka mwaka 1988 mpaka 2016 ndio mtu anakuja tuseme ndio kufanya nini?
Miaka mingi sana
Yani aliyefanya vizuri mara ya mwisho alikuwa mwaka 1988, ndio akaja huyu mwingine mwaka 2016.
kutoka pale
Hilo gap jamani.
Mimi ninavyoona mimi kimahesabu, yani wala hakuna, sio miujiza ile, kimahesabu inakuwa kama ndoto kupata medali, kwa sababu idadi yenyewe tumeambiwa ni watu 8, na niliona kwenye chombo cha habari kimoja kwamba nchi zingine kama Russia wanapeleka watu zaidi ya 500. Marekani hali kadhalika ni wengi, wenzetu Kenya karibu watu 100. Sasa mimi ninavyoona mimi, labda tujizatiti, tuweke nguvu, tupate washiriki wengi.
Nguvu kwenye nini? Nguvu wapi tunapoona kwamba tunalenga?
Nguvu kama ilivyodokezwa hapo, hasa kwenye miundombinu ya hii michezo, kwa sababu maandalizi lazima yawiane na miundombinu ambayo inashabiana na kule unakoenda kushiriki.
Kama alivyosema blaza hapo, kwanza maandalizi muhimu. Alafu isitoshe hivi vitu sio vya kukurupuka tu, kwa sababu hata mimi kiupande wangu hao watu ambao walikuwa wakicheza Olimpiki iliyoshiriki mwaka huu, mimi mwenyewe binafsi hata nilikuwa sifahamu kama kuna watu wanakimbia ni hapa kwetu. Kusema kweli hapa kwetu yani tumeweka kushoto sana tuna
Hivi zamani kulikuwa kuna zile UMITASHUMTA, UMISETA,
yeah.
Shuleni.
watu wanafunzi tulikuwa tunashiriki michezo mbalimbali.
Shuleni, kwa shuleni hiyo.
Imeishia wapi? Mimi nafikiri kule ndio ingekuwa mwanzo kama waku.
Ile ndo mwanzo ambayo ilikuwa kama tungeweza kushiriki kama vile kama zamani. Sijui mtoto Afrika tunafahamu, tukienda kwetu tunaona michezo ambayo wengine hatuijui. Sasa ile ingeendelezwa, wale ambao wanaotoka chini kuja juu, ambao Mungu wengine kawapa fani zao, basi wangeendelea.
Haya mashindano ya UMITASHUMTA, UMISETA na yenyewe yanaonekana hayana nguvu sana sasa hivi, ingawa kwamba hayana nguvu hata yalivyokuwa na nguvu hapa katikati miaka ya 2000 kuja mpaka 2005 na tatu na ngapi, ilikuwa bado sehemu wanayoishia wale watu ni sehemu mbaya. Mtu anatoka kwenye ngazi ya wilaya anaenda kwenye ngazi ya mkoa, akija kwenye ngazi ya taifa wanakuja kucheza mechi ya taifa tu hapo, wakimaliza hapo hawafanyi chochote, wanarudi shule wanafanya mitihani, wakimaliza umefeli, umefaulu, unaondoka nyumbani.
chani
Hawajali kama wewe ulikuwa wa kwanza kwenye michezo, umeona, ulikuwa wa kwanza kwenye kukimbia, ulikuwa wa kwanza kwenye mpira, basi wanaishia pale pale tu kwamba bwana huyu alifika ngazi ya taifa, tukaenda Kenya hapo tukacheza mechi ya kirafiki, umeona, tukarudi. Basi anajivunia tu kwamba nilifika ngazi ya taifa, nikaenda Kenya nikarudi. Baada ya kurudi ni nani ambaye mpaka saizi aliwahi kuendelezwa baada ya kutoka pale?
watu walizoea kusema kwamba Watanzania tunasindikiza, tunasindikiza, lakini hao viongozi wa kamati ya Olimpiki wakasema tunatemegea vijana, tunaye imani na hao vijana ambao wanaenda kule.
Mm. Mm. Mm.
Kufika kule wanakuja vizuri. Sasa kwa sababu wanafanya vizuri, hii jitihada yao ambayo wanafanya kuonesa kupeperusha hii bendera yetu ikaonekana kwenye televisheni dunia mzima, tunatakiwa tufyagilie ama tusiwafyagilie, tupuuzie naye ipite na upepo kule.
Mm. Mm. Okay, hilo nalo neno. Hiyo inatakiwa wapewe motisha.
Hapo mbona mmekaa kimya sana?
Kwa nini wapewe motisha? Unajua hivi vitu ukiangalia ukweli, sawa. Kuna tukimwangalia Usain Bolt ambaye ndo bingwa wetu saizi, dunia nzima tunamwangalia yeye, Olympic ametisha. Sawa. Usain Bolt ana miaka 8 anashiriki yale mashindano na siku zote anafanya vizuri. Tumemchukua mwakilishi tumempeleka leo.
Yule aliyeenda saizi mwakani anaweza asiende, ujue akachukuliwa mwingine. Na ndio maana hatuna watu strong, kwa sababu always champion are nurtured, sio nature.
Nasema kweli.
Champions are nurtured, wanaandaliwa.
Wewe unakubaliana naye kwamba hapa
Umeona? Yaani mtu kusema mtu fulani anafanya vizuri lazima awe ameandaliwa. Sio kwamba eti ikiwe kipaji tu alizaliwa nacho amenani, hajui misingi, hajawahi kufanya nini. Lazima uwe na kipaji, alafu kile kipaji kikuzwe, kiandaliwe, kifanywe. Huyu ambaye amefanya vizuri amekuwa leo watano, na hata hao wenzia ambao wamekuwa wa 120 na ngapi wanawekwa chini. Ina maana hawa ndio watu walioenda kule wakaona challenge. Umeona, wameziface sasa, wamejua kumbe mimi nimefeli, labda nilikunywa maji mengi, mimi nimefeli, labda nimetoka nyumbani nimekula sana ugali na siko flexible, mimi nimetoka nini, labda natakiwa nibadilishe aina ya vyakula. Kuna vitu wamevisoma. Akienda next time hawezi kufanya vibaya kama alivyofanya this time, ata improve kidogo.
Kwa ushauri wangu mimi kama mimi, ina maana serikali kama kweli inatusikiliza saizi na wanasikia maoni yetu, ina maana kwamba cha kwanza tupate miundombinu. Miundombinu kama nini? Ina maana kuwe na mabwawa makubwa, kuwe na viwanja vizuri. Kwa sababu mimi mwenyewe vile vile mimi mtu wa Rufiji. Mimi kwangu nina uwezo wa kuzama chini ndani ya maji dakika 45 sijatoka juu, na nina uwezo nikazama hapa meta 100 ndio naenda kuibuka kule ng'ambo ya pili. Ina maana ni muogeleaji mzuri.
Sasa si nyie tuwawatafuta.
na wewe sasa tena hii ya kwake already
Ila tangu nitoke Rufiji nimekuja hapa Dar es Salaam. Ina maana mimi nikitoka hapa nimeenda bichi, namaliza mchezo wangu narudi, ina maana hamna mtu yule wa kuweza kuniwezesha. Lakini nikisema niogelee, naweza akasema kwa Dar es Salaam hata huyo mtu ambaye aloshinda sio Olimpiki kwa kuogelea ni wa kwanza, hawezi akaona ndani, kwa sababu mimi ni muogeleaji mzuri. Sema sasa toka nilipotoka kuja huku ndio kipaji changu ndio kinakufa kidogo kidogo, kwa sababu mazoezi nakuwa sina.
kule chini kwenye maji unafunua majicho ama
Nakwambiaje, nina uwezo wa kuzama ndani ya maji dakika 45 sijatoka juu, niko chini.
nateremsha abiria, alafu mada yetu inaendelea kama kawaida, usitoke hapo. Baada ya kuteremsha abiria, mada yetu inaendelea kama kawaida. Sijua mada inaendelea ama ulisahau kama hiyo.
Ndio tumeshachukua mawazo ya watu.
Sawa sawa.
Je, kuna tija Tanzania kushiriki mashindano ya Olympic? Watu wametoa maoni yao, watu wametoa changamoto ambazo zinakumba nchi yetu, zinakumba nani sekta ya michezo, zinatukumba sisi wenyewe binafsi wana michezo ama jamii kiujumla.
Ndio. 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 Ndio wengine nasema viwanja hamuna ya kushiriki michezo, makati airport iko hapo.
Airport sasa uende ukashiriki airport mchezo gani wa kurusha ndege?
Si kabla ndege haijateremka unafanya maneno.
Wewe unakimbia.
Ukisikia kii unakaa pembeni. Hapa tunataka tukusanye kirago yetu ya mada ya kwanza, tukunje kunje hiyo tuweke pembeni ili tuingie mada ya pili.
Tuingie kwenye mada ya pili.